Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo nikiwa na kuangazia yale mambo 10 yaliyotokea au matukio 10 yaliyojitokeza katika mchezo wa Ligi kuu ya NBC Tanzania. Ni kati ya timu ya Yanga dhidi ya timu ya Polisi Tanzania. Yanga wakiwa wameshinda ushindi wa mabao 2-1. Katika mambo 10 ambayo yameandaliwa na Ali Kamwe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Azam TV, anakuambia hivi: jambo la kwanza, mabingwa wameanza na pointi 3 za kibingwa. Mechi dume imeamuliwa kiume, si rahisi kufanya comeback mechi mbili mfululizo na kama huna wachezaji wenye sifa ya upambanaji. Namba 2, Polisi walikuja kuwapa Yanga swali moja ngumu uwanjani. Sisi tutawaonyesha tutakaba, kwamba sisi tutawaonyesha tutakaba na nyie tuonyesheni sanaa yenu ya kushambulia. Namba 3, Polisi walikuwa kwenye umbo la 451, wakiweka timu yake kwenye mid block defensive system. Ikawa rahisi kwao kufanikiwa kutokana na mpango wa Yanga katikati ya kiwanja hao. Namba 4, Yanga walikwenda na 4-3-3 wakitaka kupambana na changamoto ya pitch kwa kushambulia mapana ya uwanja. Utatu wao kwenye safu ya kiungo ulijaa maarifa, lakini changamoto ikawa kasi. Namba 5, timu inayokaba na watu 7 hadi 6, 7 hadi 9 ikaenjoy zaidi ikicheza dhidi ya viungo wanaopiga pasi sana. Bigirimana na Aucho wakawa wanacheza chini ya eneo la tatu ya mwisho ya Polisi. Faida ya idadi ya namba ikawa kwa Polisi pindi wanapozuia. Namba 6, again Nabi ameshinda mechi kwenye sabu yake. Alisoma tatizo na akaja na suluhisho. Sabu ya akili zaidi ni ile ya kumtoa Bigirimana na kumpeta Faisal. Kasi ikaongezeka na Yanga wakaanza kushambulia kwa idadi kubwa kwenye eneo la mwisho. Namba 7, Mayele ni mfungaji mzuri, no doubt kwenye hilo, lakini when it comes kusaka point 3 ni muhimu. Pigo la penalty ni vyema likaachwa kwa Djuma Shaban. Namba 8, well done Salum Ali Kipemba na Hamis Kanduru. Uwezo wa kukokota mpira uliwapa nguvu sana Polisi kwenye quick position transaction. Walipochoka timu ikakata na ni kama benchi lilikosekana mchezaji mwenye quality ile. Namba 9, Aziz Ki anajua sana mpira. Changamoto yake imeonekana kwenye fitness. Well done Morocco. Ameendelea kuthibitisha kwa nini alistahili kubaki Yanga msimu huu. Namba 10, Roma Lisa anatakiwa kujiimarisha zaidi. Idi Kipagwile pia Polisi wanatakiwa kusajili haraka striker asilia kwenye kikosi chao. NB wameumia Polisi mpaka mgambo wa Kariakoo, kwamba wameumia Polisi mpaka mgambo wa Kariakoo. Huo ndio ujumbe na maneno 10 na mambo 10 ya Ali Kamwe katika mchezo na matukio yaliyotokea leo, Yanga dhidi ya Polisi Tanzania, baada ya Yanga kuibuka ushindi na ushindi wa magoli 2-1. Ndo hayo. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.